Umeonaje?
Kweli. Kichwa hata kijana kile mkambili kwa
Diamond Platnumz bado anaendeleza kufanya unyama pale nchini Marekani baada tu ya kuweza kufanya ziara yake kubwa, ambayo ziara hiyo kwa ajili ya kuweza kuiweka sawa albamu yake ambayo ametujuza itatoka 2021 mwaka huu, mwezi ambao bado hajatujuza na wala hajatupatia listi ya ngoma hiyo, lakini tu wanazengo kwa mtazamo na kile ambacho anakifanya wanadai kwamba itakuwa ni albamu kubwa na usikose kuweza kuifuatilia. Bwana, muda si punde uliopita niliweza kukujuza kwamba Diamond Platnumz alionekana katika studio za Mini Rooms, studio ambazo zinapatikana huko nchini Marekani, studio ambayo imeshafanya kazi na wasanii wakubwa. Mmoja wa wasanii hao walioweza kupita katika studio ya Mini Rooms na kuweza kurekodi ni Rihanna, Chris Brown na wasanii wengine wakubwa, lakini kuna Busta Rhymes ambaye ni msanii naye pia mkubwa aliweza kusumbua na bado anaendelea kusumbua. Lakini pia bila kumsahau Swahili, naye pia ni msanii ambaye aliwahi kupita katika studio hiyo. Napozungumzia kwamba aliwahi kupita ni kwamba ni msanii ambaye aliwahi kufika pale na kurekodi ngoma kadha wa kadha kisha kuziachia na zikaendelea kufanya vizuri. This time ameweza kuonekana katika studio kubwa hii. Kabla ya kuweza kuipa sifa yake kama studio, hii ni akademi ya kuweza kufundisha watoto wenye vipaji vya mziki, lakini pia kama una kipaji cha kuwa producer katika akademi hiyo pia unaweza ukapata nafasi ya kujifunza kisha kuja kuendelea kufanya unyama wako hapo baadaye. Inafahamika kama 50 Sound Academy, ambayo ukiachana tu na kuweza kurekodi kama studio, lakini pia ni chuo cha kuweza kufundisha wa vijana kuimba, lakini pia kuweza kukufundisha wewe ambaye uko tayari kuweza kuandaa uamini utaalamu wako kwa ajili ya kama producer na vitu vingine kama hivi. Wanasema kwamba sio studio tu, ila pia ni shule ya kujifunza mziki kijana, kuweza kumfunza mziki kijana kuwa producer. Imeshawahi kuwa katika nominations mara 21, yani ilishawahi kuweza kushiriki tuzo za Grammys mara 21 katika tuzo za Grammys, lakini pia katika shule hiyo ya 15 Sound Academy ina maproducer wakubwa wawili. Mmoja ya producer huyo anafahamika kwa jina la James Patron, lakini pia kuna Royce Doxon ambao hao ni maproducer wanaweza kufanya kazi katika studio hiyo, na ukiachana na producer wana uwezo mkubwa sana wa kuiandaa ngoma kama vile ngoma wanaweza wakaandaa biti wao na kukuandikia mashairi. We kazi yako kubwa ni kumeza tu. Hii tumeona kwa maproducer wengi ambao wanafanya mziki kwa design hiyo. Lengo kubwa ni kuweza kujitafutia kipato. Bwana, hawa waliwahi kufanikiwa kunyakua tuzo za Grammys mwaka 2013 katika nyimbo ya Push Your Love ya kwake Justin Timberlake, ambako nyimbo hiyo iliweza kuchukua tuzo ya nyimbo bora, ambako nyimbo hiyo bwana, inavyosemekana producer hawa waliweza kuandaa biti kisha na kuandika mistari kuweza kukamilisha nyimbo hiyo mwanzo mwisho, alafu tena kuja kumkabidhi Justin Timberlake kisha na kuweza kuimeza na kuweza kurekodi na ngoma ikatoka imesimama mpaka kuweza kushiriki katika tuzo za Grammys mwaka 2013. Lakini pia waliweza kufanikiwa kuchukua tuzo hiyo kubwa ya Grammys, lakini pia wao ndio walioandika nyimbo hiyo. Lakini pia 2017 wakashinda tuzo za Songwriters. Huo huo mwaka 2017 walinyakua tuzo ya Grammys Best Songwriters, ambako unapozungumzia maproducer hawa ni maproducer wenye viwango vikubwa sana katika swala zima la uimbaji, lakini pia katika swala zima la uandaaji, lakini wao wamebezi sana katika uproducer na kuandika nyimbo, kwa sababu kama nilivyokujuza hapo awali kwamba hii ukiachana na kuwa studio, lakini pia ni akademi ya kuweza kufundisha vijana nyimbo na vitu vingine kama hivyo. Bwana, ngoma hizo waliweza kufanikiwa kuandika ngoma nyingi, lakini moja ya ngoma hiyo inafahamika kwa jina la That One Like ya kwake Bruno Mars. Pia mwaka huo huo mwaka 2017 walinyakua tuzo ya Grammys Best Songwriters kwa kushiriki kwenye kuandika albamu ya 24K Magic, ambayo albamu hiyo ilikuwa albamu kubwa sana na watu wengi waliifurahia, albamu inayofahamika kwa jina la 24K Magic, na iliweza kuchukua tunzo ya kuweza kushinda. Albamu hiyo ilikuwa ya msanii Bruno Mars, ambako katika albamu hiyo Bruno Mars aliweza kushiriki nafasi ndogo sana katika asilimia, tunaweza kusema kwa asilimia 20 Bruno Mars aliweza kushiriki, lakini 80 zote aliweza kushiriki hao maproducer wawili ambao ni wa kwanza ni James Patron, bila kumsahau Royce Dawson, ambako albamu hiyo ilikuwa kali na iliweza kufana albamu zote ambazo zimeweza kushiriki, lakini albamu hii ilifanikiwa kuweza kuchukua tunzo hiyo, na mpaka leo 2017, 2013 mpaka 2017 tuzo hizo zipo katika moja ya ndoto zao, lakini ziko katika moja ya makabati yao wataalamu hawa wawili. Bwana, studio hiyo imefanya kazi na wasanii wengi wakubwa Marekani. Napozungumzia wasanii wakubwa Marekani, nazungumzia kwamba kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri pale nchini Marekani. Moja ya wasanii hao wa kwanza kabisa ni Chris Brown. Wengi tunafahamu Chris Brown ni msanii ambaye anafanya vizuri na wengi tumeweza kumfuatilia kwa muda mrefu sana, na ukija ukiangalia kazi ambazo anazifanya ni mjamaa fulani hivi ambaye huwa akoseagi Chris Brown. Lakini kuna Justin Sparky, Julian Sparky, lakini kuna mwanadada maarufu sana pale nchini Marekani ambaye naye pia anafanya mziki anafahamika kwa jina la Rihanna. Kuna Brandy, lakini pia kuna Beyonce, Usher na P Diddy, lakini pia kuna mtaalamu fulani ambaye naye pia alishawahi kupita katika studio hiyo hiyo ambaye inaendelea kufanya vizuri ya 15 Sound Academy ambaye anafahamika kwa jina la Rams Amini Ricky Ross. Lakini pia kuna mtaalamu ambaye huwa anatembeaga sana na Diamond Platnumz, na kutaka kukufahamisha kwamba anafahamika kwa jina la Chris Goma, ambayo kama ulishawahi kumfuatilia Diamond kindakindaki pale nchini Amini Zanzibar, alikuwa naye ni mpiga gitara bass na ana uwezo wa kuchezea vifaa vyote, naye pia ameonekana katika studio hiyo ya 15 Sound Academy akiwa na Diamond Platnumz kwa ajili ya kuweza kuandaa ngoma yao kali, ambayo ngoma hiyo tayari inavyosemekana imeshaandaliwa, na kama unavyoona picha, nitakuwekea picha hapo wakiwa na video wakiwa katika studio hiyo ambayo Lukamba aliweza kuvujisha kipande kidogo cha video katika Instagram yake akionekana kwamba anaonyesha ile studio muonekano wake na jinsi ilivyo, ni studio kubwa na jinsi wanafunzi wanavyoweza kupata elimu tofauti tofauti. Bwana Diamond Platnumz naye ameweza kutembelea studio hiyo kubwa ya 15 Sound Academy ambayo alishai kupita manguli wengi wa Bongo Flava hapo nchini Marekani, ambako moja ya watu ambao walipita wakubwa ni Chris Brown na wengine kibao P Diddy na wengine kibao ambao nimeweza kukutajia hapo chini. Bwana, hajafahamika kwamba Diamond Platnumz ngoma hiyo atakuwa na msanii gani, lakini moja video ambayo tumeiona kulikuwa kuna wasanii wengi wakubwa walikuwepo hapa, lakini tetesi za chini kwa chini, maana ilisemekana kwamba isiweze kuvujishwa kwa sababu bado haijakuwa official kuweza kuachiwa. Unatakiwa ikishachiwa ngoma hiyo uweze kuilipia katika mitandao ya kijamii ili nao pia waweze kunufaika kwa kile ambacho wamekiandaa. Lakini kwa tetesi za chini chini inavyosemekana kwamba ngoma hiyo atakuwa Diamond Platnumz pamoja na Chris Brown. Hizi ni tetesi tu ambazo hazina uhakika wala uthibitisho, lakini sisi tumeweza kuzipata kwa chini kwamba Diamond Platnumz atakuwa miongoni Diamond Platnumz pamoja na Chris Brown watakuwa katika ngoma moja hapo iliyoko katika albamu hiyo ya kwake Diamond Platnumz. Bwana, balaa kubwa ambalo naweza kulizungumzia kuhusiana na albamu hiyo kubwa ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kufanyika. Tumeona manguli wengi wa Bongo Flava ambao wameweza kushiriki ama wameweza kushirikishwa na Diamond Platnumz mpaka kufikia wakati kuweza kufanya vizuri zaidi, mpaka albamu kuonekana mpaka sasa hivi iko katika hali ambayo ni fire moto, na pengine ikawa ni albamu kubwa ya mwaka ambayo haijawahi kuja kutokea. Tukisema tumzungumzie Chris Brown pengine tusiweze kummaliza. Nguli ambao tumeweza kuwazungumzia sana na wasanii ambao wa mambele wanaweza kuzungumziwa sana hapa Bongo Bongo ni Chris Brown na wengine wengi kibao, lakini Chris Brown ni mtu ambaye ana uwezo wa binafsi na wengi tumemfahamu kutokea mbali sana ambako ameanza kuandika ngoma zake kadha wa kadha na zimeendelea kufanya vizuri na ameshawahi kuchukua tuzo nyingi. Lakini Chris Brown ni msanii ambaye ana miondoko kama ya Michael Jackson ambaye naye pia ni marehemu aliyewahi kufanya vizuri hapo awali. Raundi hii Pengine habari hizi zikiwa zina ukweli ndani yake, basi mtoto kutoka Tandale, namzungumzia Diamond Platnumz, ataendelea kufanya unyama wake pale akiwa na Chris Brown. Lakini ikumbukwe kwamba wakati anaachia ngoma na Omarion, ngoma ambayo inafahamika na ngoma inayofahamika kwa jina la Africa Beauty ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Omarion kutoka pale nchini Marekani, Chris Brown naye alishawahi kuingia katika ukurasa wa Instagram wa kwake mwenyewe na kuitagi ngoma hile, kisha kuandika ujumbe mzito kwamba I wish naye siku moja aweze kufanya ngoma na Diamond Platnumz, kwa sababu anatamani siku moja aweze kufanya ngoma na Diamond Platnumz. Right now kama umekutana na umeweza kufanya ngoma, ni kitu kizuri ambacho pengine kikatufurahisha na sisi wa Tanzania kwa ujumla na kusherehekea. Ikumbukwe kwamba Chris Brown na Omarion ni watu mabest friend wa karibu sana, kwa hiyo pengine wanaweza kao wanalingishiana kwa kile kitu ambacho kimefanyika. Africa Beauty ni ngoma kubwa ambayo iliwahi kusumbua sana, na pengine ikawa ni ngoma ambayo Diamond Platnumz imemfungulia mipaka ya kuweza kuvuka nje ya Tanzania kwa ujumla. Lakini pia bila kuisahau Wanamzi Music Groups ambayo ni kampuni kubwa iliyowahi kuweza kusaini mkataba Diamond Platnumz wa kuweza kuuza nyimbo za Diamond Platnumz. Lakini pia pengine naweza nikasema ukawa ni kampuni ama mkataba wenye kumnufaisha Diamond Platnumz mpaka sasa, kwa sababu tumeshawahi kuona baadhi ya mafanikio kibao ambayo ameshawahi kuyapata kwa muda mchache tu Diamond Platnumz akiwa na Wanamzi Music Groups. Bwana, nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufollow ama kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, tunatumia kama Msafi Media.